Mtazamaji, kwingineko ni kwamba ilikuwa ni sherehe kwa wakazi wa eneo la Ngaremara, kaunti ya Isiolo, wakati mbunge wa Isiolo Kaskazini Joseph Samal alipomlipia mahari mkewe wa miaka 20. Sherehe hiyo ilikuwa ni mchanganyiko wa tamaduni kuambatana na mila za Waturkana. Utamaduni wa jamii hii ulidhihirika pale bibi harusi alipoingia pamoja na punda ambaye kwa kawaida huchukuliwa kuwa mnyama wa kubebea mizigo. Sauti ya mziki na wachezaji densi zinakukaribisha katika eneo la Ngaremara, kaunti ya Isiolo. Chanzo cha sherehe hii akiwa ni mbunge wa Isiolo Kaskazini Joseph Samal. Baada ya kuishi na mkewe kwa zaidi ya miongo 2, anaandaa hafla ya kumlipia mahari.
Jamii mbili inakuja, ukoo mbili inakuja kwa pamoja, moja inadai mali, ingine pia inatoa mali kulipia watoto na ule mwanamke ambaye ameolewa. So hiyo ni kulete upatanisho mzuri katika jamii.
Wageni walioalikwa wamevalia mavazi ya kuvutia ya kitamaduni. Sherehe inaanza huku bibi harusi akitembea akiandamana na punda hadi eneo la hafla. Hii ikiashiria utayari wake wa kufanya kazi za nyumbani. Bwana harusi tayari ameketi katikati ya wazee. Haruhusiwi kutamka lolote wakati wa sherehe hiyo. Kisha fahali anachinjwa kwa karamu. Mbuzi na kondoo pia wanachinjwa. Lakini kondoo hachuni ngozi hadi wanaume waliobalehe wanywe damu kutoka kwake. Kisha anachomwa. Matumbo na maini yanatengewa wanawake, huku moyo ikitengewa mzee mkongwe zaidi kwenye hafla hiyo.
Leo ilikuwa ni kuja kuomba msichana na kutoa hesabu ya ile tunasema the dowry ama mahari, na familia zote mbili imekubaliana na imeafikiana.
Kisha wazee wanamfahamisha bwana harusi idadi ya ng'ombe wanaohitajika kama mahari.
Ile familia ambayo unaoa kwao, kama kuna boma, kama kuna watu zaidi ya 20 ambao wanahitaji ng'ombe, unahitaji kutoa ng'ombe zaidi ya 20 kupatiana kwa hiyo familia. Na baada ya hiyo kuna watu ambao utawapatia mbuzi. Kama ni watu zaidi ya 100, unahitaji kutoa mbuzi zaidi ya 100.
Baada ya kulipa mahari, mbunge huyu yuko huru kufanya sherehe ya harusi ya kitamaduni itakayodumu kwa wiki moja.